يا فاتح الباب يا فاطر نسأل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Ikhwani fillah, tukiendelea katika mwendelezo wa mada yetu ya ahkami tajwid, basi tunataraji kufungua kitabu chetu adhim ambacho kiko mbele yenu hichi kinachoitwa Minhaju At-Talibin fi Ahkamil Mujawwidin. Hichi kitabu special kwa watoto wadogo, nasema katika watoto wa ibtidaia, kitawanufaisha sana na tutaenda nacho insha Allah kuanzia kipengele hadi kipengele. Kwa ndani ya kitabu chetu hichi Minhaju Talibin au Manhaju Talibin fi Ahkamil Mujawwidin, anatuambia kwamba tukianza na mukaddimati hizi mukaddimati ashara ambazo ni mukaddima kila msomi wa kila fani anatakiwa aziingie mukaddima hizi ili aweze kuipata ile fani kiukamilifu wake. Kwa tukianza na muqaddimat pamoja na mabadi, nasema a'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Taarifu ilmi tajwidi lughatan wa istilaha. Kwanza tuna neno at-tajwid. Neno tajwid ni kitu gani Waislamu? At-tajwid wanatuambia limegawika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo inazingatika kwamba lughatan, Warabu tu anapozungumza neno tajwid anakusudia nini? Alafu hapo hapo tuna at-tajwid inazingatika kwamba ni istilahi, na tukisema istilahi manake ni mustalah maalumu au ni maneno maalumu yanayopatikana katika fani hiyo. Akatwambia kwamba at-tajwidu lughatan at-tahsinu wal itqan, manake ni kukifanya kile kitu kikawa kizuri. Kwa hiyo unaposoma vizuri sawasawa umechunga ahkami zake, sawasawa hukuchunga ahkami zake, kwa vile wasikilizaji wameshajua kwamba wewe umesoma kitu kizuri, basi hiyo inaitwa tajwid. Kwa hiyo unaposema kwamba fulani, hebu nifanyie kitu hichi kiwe kizuri, basi ni sana kumwambia fulani nifanye kitu hichi kiwe na nini, kiwe ni mujawada. Mujawada maana yake ni kitu ambacho kizuri. Lakini wastilaha, istilah maana yake ni yale makubaliano ya wale wanafani makhsus katika fani hiyo. Kwa hiyo akatwambia istilah huwa ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqa makhrajan wa sifatan tibqan lima talaqahu almuslimun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wanatuambia hawa bwana kwamba tajwidi kisheria maana yake kiistilahati za ile fani yenyewe si chingine bali ni elimu inayojulikana kupitia elimu hiyo kwa kuipa kila harfi haki yake na kila harfi ikapata istihqaqi yake. Sasa hapa pana mkanganyo mkubwa sana katika neno haqa alhuruf na neno istihqaqu alhuruf. Katika uchunguliaji wetu wa baadhi ya vitabu vya wanachuoni waliotangulia huko wenye fani zao wakubwa, wanatuambia kwamba kuna haqqul huruf na istihqaqul huruf. Kupitia mlango huu haqqul huruf, nini haqqul huruf? Anatuambia haqqul huruf huwa awsafuhu lazima au tunasema sifatuhu lazima. Alafu istihqaqul huruf ni sifatuhu al-arida. Kwa hiyo kuna sifatun arida, alafu kuna sifatun lazima. Sifatu lazima ni harfi, ni sifa ambayo haipambanuki na ile harfi itakavyokuwa, kwa sababu kuna baadhi ya sifa ukiingia katika harfi, manake katika shakli hizi, mfano fatha ikiwa na dhammi, ikiwa na kasra au ikiwa na nini na sakin, wakati mwingine zinabadilika. Mfano ra ikiwa na fatha inakuwa ni tunasema mughalladha au tunasema mufakhama. Ra ikiwa na dhammi inakuwa ni mufakhama, lakini ra hii inapokuwa na kasra inabadilika ile sifa.
Inapobadilika ile sifa inakuwa hii inaitwa ra muraqaqa. Kwa hiyo kitendo cha kubadilika sifa kutoka sifa kwenda sifa, harfi ile ile, hii sifa inaitwa sifatun aridha, ambayo kwa hapa sasa mlango wetu utakuwa unatuambia hiyo ndiyo istihqaqul huruf. Ama haqul huruf, alipotuambia kwamba sifatuhu lazima, maana yake ni sifa ambazo hazipambanuki na harfi hiyo itakavyokuwa. Mfano tukijalia sifatul hams au sifatul rakhawa au sifatul jahri au shidda, istila na vingine, basi unakutia hii harfi itakavyokuwa ile sifa bado inafanya nini? Inabakia, bali tu wakati mwingine inapunguka kasi. Manake mfano sad inapokuwa na fatha halafu mbele yake ikafuatiwa na mada, basi istila yake inakuwa ni kubwa zaidi. Hapo hapo sad ikiwa ina fatha halafu haikufuatiwa na mada, basi sifa yake istila yake inakuwa iko kati na kati, manake wastani. Na hapo hapo hii sad ikiwa na dhammi inakuwa na istila yake tofauti, alafu kasra istila yake inakuwa ni ndogo zaidi. Mfano sa si su, kwa sa si su unakutia hii ni sifa ya istila, lakini imepunguka makali kwa sababu ya kupitia kasra. Kwa mpaka hapo ndugu zangu, tunashukuru kwa msharaka wenu wa kutuangalia. Tupo hapa Maahadishifaa Islami. Ukiwa na masala yako tunakaribisha kwa njia ya simu bashara, unaweza ukapiga simu au kaingia tu katika mtandao wetu au TV yetu ambayo ni Maahadishifaa Islami. Ukifungua hapo unakutia inasoma. Ukitaka kuwasiliana basi chukua namba Zanteli ya 7, Zanteli ya 7 93 41 57. Tunasema 0777 50 0777 93 41 57. Mpaka hapa, wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا فاتح الباب يا فاطر نسأل.